Ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana amponya nayo.
Ehe. Biblia inasema Zaburi 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Biblia inasema Bwana humponya.
Nayo yote.
Hey, yako mateso unayapitia. Watu wa Mungu, kwenye huduma tulizo nazo, ziko vita nyingi tunazipitia, yako mapito. Mimi siku moja wakati nipo kwenye hali ya umasikini, kipindi nipo na familia yangu Geita, kuna siku tulilala njaa kabisa, tunalala njaa. Watoto wangu nawaambia watoto wangu, njoni tukae tule. Nachukua neno la Mungu nasoma, mwanadamu hataishi kwa mkate bali hata kwa neno. Halafu tunamshukuru Mungu. Tukimaliza, alikuwepo mtoto atukuza ananiambia sasa Mungu, sema Mungu tumeshiba kwa neno. Halafu tukimaliza ananiuliza baba, kwani kwa hiyo tumekula hapa? Mimi nikamwambia mwanangu, jipe nini? Jipe moyo, kesho tunakula lala tuna sawa baba, lakini mimi natoka naenda kulilia nje ya mlango. Natoka nje naambia ngoja nikawafuatie chakula. Kuwafuatia chakula ndo naenda kulia. Naenda namulilia Mungu. Alafu neno la Mungu linaniambia kwamba jipe moyo, kesho yako ni pazuri. Iko siku niliwaambia watoto wangu, ni wakati nawaacha, nilisema hivi ndani ya moyo wangu, nimwambia kaka yangu, mimi ninaondoka. Kweli sikuondoka hata na mia. Mungu wa mbingu na nchi aliyeziumba ananisikiaga machozi yangu. Sikuwahi kuondoka hata na mia. Wakati naiacha familia yangu, sikuondoka na mia mfukoni. Niko hapo kwenye madhabahu, sikuondoka hata na mia. Tofali zilikuwa zimebaki tofali 2000 zimeiva, na simu yangu na tachi ziliibiwa kwa mchungaji, zimekaa hapo. Nikaambiwa kwamba sauti nenda cha kujivunia kimeisha. Zile tofali niliuza 100,000, nikawaambia kaka hela ndio natumia na nauli ya kuondoka Geita.
Amina.
Nikaondoka. Wakati nimeondoka nikaenda kuishi maisha magumu sana, lakini nikasema Mungu, liko agano na mimi la kwamba watoto wangu hawatoishi yatima, hawatoishi maisha ya kutangatanga.
Amina.
Kwa hiyo nikashika neno, najipa moyo, mateso ya mwenye haki ni mengi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, yako mateso na mapito unayapitia yawezekana. Kwenye familia yako maisha yamekuwa shida, kwenye ndoa yako unahangaika. Biblia inasema mapito yanakuja kwako, lakini kila jambo linakuja na fursa yake. Ukiona jaribu limesonga, lifurahie lile jaribu. Ukiona umepigwa, ndio maana Yesu alisema ukipigwa shavu moja, mgeuzie na ile kung'ute lingine, halafu mwambie nashukuru. Maana yake kwenye ndoa unatengeneza amani. Mimi nikamwambia siku moja, kuna binti nilikuwa namfundisha, anasema mimi baba kile nikirudi nyumbani napigwa. Amen. Nafanya nini? Napigwa na ninapangiwa. Nachukua fimbo naenda nayo. Nikamwambia mwambie, wewe endelea kumwambia Mungu. Sasa mimi siachi kumtafuta huyu Yesu. Akaendelea kumtafuta nani? Yesu. Siku moja rafiki wa mume wake aliuawa na mke wake. Yule mwanamke akakimbia nyumbani. Sikiliza, Mungu anaweza kutengeneza tatizo mahali kwa kukuokoa wewe juu ya tatizo ulilonalo. Amen. Mungu anaweza kaleta dhoruba kwa jirani ili wewe upone majaribu lako liishe. Haleluya. Yule mtu akaja, aliposikia ndugu mume wake rafiki yake amekufa na mke wake alikuwa anamtesa, akakumbuka anavyomtesa nani? Mke wake, akakimbia nyumbani. Kutengewa chakula, mbea njoo kwanza ule. Anaonja. Kufanya hivi anamwambia, mbona leo una mashaka? Hapa sina amani. Akasema, mume wangu umekosa nini? Mbona kazi leo una amani? Au uelewe ile. Hebu kalale. Akitaka kula akisikia akitaka anashituka tena namuangalia. Akamwambia, sikiliza mume wangu, wewe ni mume wangu. Na aliyajua kwamba wakati utakuja kufika uwe na wasiwasi na mimi. Ila ningelikuwa nataka kukuua, ningekuua zamani. Njoo twende chumbani nikuonyeshe. Kafunua chini ya kitanda kwenye shuka kuna kisu kipya kilishanunuliwa kina muda mrefu. Kuangalia sumu ipo imetunzwa imekaa tu pale. Akaambia hivi vitu vyote niliviandaa moto toka mwanzo, ila ningelitaka nikufanyie wala usingenishitukia.
Amina.
Ilikuwa ni kukugusa, lakini nilijua kwamba wakati utafika wa Mungu utafanya. Kwa hiyo hivi vitu vyote vilikuwa vinasubiri. Sikiliza, huyu aliyekufa, jifunze kwa wengine kwamba yote unayonifanyia unanipiga mimi, halafu bado unaambia nilale na wewe. Si kwamba si mtu, ni binadamu, nimekamilika, lakini kuna wakati nilisubiri wa Mungu ufike. Je, akamuuliza wakati wa Mungu bado niendelee kusubiri? Mwanaume anamwambia, ah, ndio sasa.
Amina.
Wakati Amen. Wakati wa Mungu akamwambia ndio,
Ndio sasa.
Akamwambia mke.